Fine, how are you?
I'm fine.
Maybe tu tuambie Pastor Eric Omba ni nani?
I'm a pastor. I do ministry. My wife is called Gloria Muliro Omba. We are married almost 5 years. Changamoto ni mingi, unajua when you are dealing with the families, community, ni mambo mengi sana. Nyingi, kuna mambo mengi yamesemwa huko nje, lakini najua neno muhimu sana ni kujua ya kwamba mimi na mke wangu tumeoana na hatujaoana kwa muda, tumeoana for life. The Bible says that those who have been joined by God, no one should put aside.
Put asunder.
So mimi na mke wangu tumeoana, but kuna shida kidogo and kuna mambo yamesemekana, yamesemwa huko nje, na mi najaribu yote vile tunaweza kurudisha maneno pamoja na tukae pamoja, mimi na mke wangu tuishi pamoja. Nimejaribu njia nyingi, nimejaribu kutumia hata dada zake, familia yake, marafiki wenye wako karibu na yeye, turudi pamoja, tukae pamoja because unajua, nikwambie kitu, hakuna familia yeyote haina challenge. But the only way to handle challenges is what matters a lot. And there is no permanent situation. And mimi kama mchungaji, ninajua kuna mahali nimekosea. Unajua kuwa mchungaji unashinda ukideal na issues za wengine, unapatia time watu wengine, lakini unasahau kwako.
Kwako.
Hiyo ni makosa pia, mimi huwa nakubali makosa kama hayo. Na unajua mke ni mtu, ni viumbe dhaifu sana, na kumnyima hiyo time, kuwa mbali na yeye, kuwa kushughulika na mambo ya nje sana, pia hiyo mambo ni kitu moja hata mimi nilikuja ku realize, nikaona si mzuri. We learn from our mistakes and maybe things happens for a reason for us to be better and best in the future.
Je, unampenda mke wako?
Ah, nampenda. That is the love of my life. In the Bible, you can't marry two wives. We are married and I'm not even intending to leave her. And she will not leave me because I know she loves me and I also love her very much. There is no divorce. Watu wa dunia wanaweza kushawishi, wanaweza kuwa na mind ya kutengana, lakini kwa Mungu hakuna kutengana. Biblia inasema kitu itatutenganisha ni kifo, na yeye yuko alive na mimi niko alive. So we have no other option but to make things right and to come back to our knees and ask forgiveness public. Kwanza tumeoffend watu juu kuna watu wengi walikuwa wanatutizama kama mfano kwao, you see, and we cannot preach water and drink wine. Sasa mimi kama mchungaji na yeye ni kama mchungaji, unaweza kuhubiri upendo aje na wewe hauna upendo kwa mwenzako, kwanza kwa nyumba yako? Yeye anaweza imba aje kuhusu msamaha na sisi wenyewe wawili hatujasameana? So unaona ni makosa, tutakuwa tunaongea kinyume na Biblia. Nitasimama aje mbele ya watu, ya ukumbi wa watu, niwaambie Mungu anakupenda, Mungu amesamea, Yesu Kristo alikufa msalabani juu ya dhambi zetu, na sisi wenyewe tunakoroshana, hatuwezi tukasameana. So unaona sasa tutakuwa tunadanganya public. First of all, I want to ask forgiveness to the public because tumewa offend in one way or another. And I want to promise you that things will be all right. There is no permanent situation and all things work together for good. Love covers the multitude of sins.
Of sins.
Kama upendo wetu ilikuwa ni upendo wa ukweli, we will overcome this, of which I'm sure we will overcome this. Kama hayo mambo yote yamesemwa, yameandikwa kwa gazeti, kama ni ukweli ama uongo, Mungu anajua na mimi najua, na sitaki kujitetea, nasema Mungu anisamee. Nimekuwa nikiomba msamaha mke wangu, nikiomba msamaha mke wangu, turudishane hivi na hivi, iwe ukweli iwe uongo, mimi naomba msamaha. Never let your bad past hold your best future in the bondage. Kuomba msamaha hiyo haimaanishi ya kwamba I'm conscious guilt. Uchungu wa mke ni mume aujuae, au watu hawajue vile mimi nahisi nikiwa peke yangu, nikiwa sina mke. Nataka niwaambie mke wangu ya kwamba mi nampenda, and she's the only woman that I love, and she's the only woman I married. I don't have kids.
Outside. Hata sina wa kusingiziwa, hata sina wa kuadopt. Na mi najua mimi na yeye Mungu alituahidi tutakuwa na watoto. Tena si mtoto, watoto. So namuomba msamaha sana, Mungu atusamee. Vikwazo ya kutokumuona, kuna some mambo kama ma restrictions, na nimekuwa nikitafuta sana kumuona na kuongea na yeye, na tuombane msamaha, na nimulilie nimuombe msamaha, pleading forgiveness so that we can be together, we build the family together, we build the ministry together. Mimi na mke wangu tumetoka mbali sana, tumeoana bila kitu, tumetafuta pamoja, tumestruggle pamoja from nothing to somewhere. Vitu zangu ni zake, vitu zake ni zangu, vitu zote ni zetu. I always praying for her. Sijamwacha na yeye mimi najua hajaniacha. It is just a matter of time.
Time.
But nini ni mzuri iwezekanavyo turudiane mapema, tusipatie nafasi shetani.
Shetani.
Father in law is a good man, a wonderful man. He's really praying for us. The brother to my wife, the sister in law, they are just good. No one is wishing us to be apart. That is first of all. They are all wishing us to remain together, to come back together. And that is my prayer. And that is the prayer of all the people, especially wale wanajua umuhimu wa ndoa. Biblia inasema usitoe sadaka kwanza, lazima uende utengeneze na mwenzako. Hiyo ndio Biblia inasema. Na mna gani unaweza simama kwa madhabahu uhubiri kitu wewe hauishi? So, mimi nataka tuwe pamoja na mke, tuhudumu pamoja, tuishi pamoja na tuendelee pamoja. Tukirudishana pamoja, si ati tutaishi kama malaika. Kuna moja kidogo kidogo tu, but the way to handle issues matters. The wisdom is knowing what to say. Knowledge is knowing when to say it and the where to say it. Issues ni za nyumbani bwana, na zikishindikana nyumbani,
Ehe. Mchungaji.
kuna mchungaji bishop yule alituunganisha. Zikishindikana, umeona umepitwa na mambo mengi sana, tunaenda kwa wazazi wetu walituzaa. Zikishindikana, kuna mahali mengi sana kupata msaada, si huko nje watu wanatudanganya. Na lakini pia nataka kuambia wale watu wanatudanganya ni sisi tumewapelekea ndoa yetu. Hawa watu hawangelijua na wangelijiingiza. So mimi sichukie mtu yoyote, na mi najua kwamba wale watu wamenichukia sababu yake na wale wamemchukia sababu yake. Sisi tukija pamoja, hawa watu pia watatufuata. Sisi ndio tutawareconciliate. Tutawareconciliate. Kuna wale wanamuita mom, kuna wale wananiita dada, na kwa familia ni kawaida. Na sababu alinipenda peke yake, na ndiye yeye mwenyewe atasamehe na nitamsamehe. Na niko tayari na tutarudisha utukufu kwa Mungu, sababu tutakuwa tumeaibisha shetani. Saa hizi shetani ana celebrate huko kwake, anajua alishachukua ndoa yetu. Tukirudisha kwa Mungu, malaika watasherekea. She reacted to the situation the way she felt. I love my wife. She's good, she's great, she's a wonderful wife. She's just a human being. She's just an angel to me. But the truth of the matter, I love my wife and I will defend my wife anytime. Amen.
Amen. Kila la heri, Bwana akubariki.
Mungu akubariki. Thanks for coming to see me, to visit.
Mungu akubariki.